Katika kuadhimisha siku ya mazingira duniani mwaka 2022, taasisi ya Mother of Mercy imesema mwaka huu itatumia mbinu ya kupanda miti kwa kuweka ligi za soka katika shule za kata ya Wazo wilayani Kinondoni ili wanafunzi waweze kuelewa, wapate uelewa wa upandaji wa miti ambao unamhudumia yeye mwenyewe akikua. Mkurugenzi wa taasisi hiyo Gration Mbelwa amesema kwa kushirikiana na wadau wa mazingira, serikali ya mtaa wataenda shuleni kutoa elimu ya umuhimu wa upandaji miti, ambapo wanafunzi wa darasa la tatu na kuendelea akipanda atakuwa anahakikisha anakuwa nao kwa kumwagilia na kutunza ili kupata miti ya kutosha.
Kadri inavyowezekana. Tumeona kwamba swala la mazingira lipo, serikali inajitilia mkazo na nini, lakini tukaja na staili nyingine ili kulifanikisha kwa uzuri zaidi, ni kuendea wale watoto ambao ni kizazi cha sasa hivi ili wakue wakiwa wanaelewa swala la mazingira ni kitu gani. Na mkumbuke kwamba hakuna mchezo unaopendwa duniani kama soka, hususan Tanzania pia soka inapendwa sana. Sasa tukiwekea mipira na jezi pale, hakika watoto watafanya vizuri sana kwenye swala la mazingira. Na tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunachukua taarifa zote za ile miti tunayoipanda na kuhakikisha kwamba miaka ya kwanza hii ambayo inahitaji uangalizi wa karibu tunachukua data kuhakikisha hii miti inatunzwa. Kwa hiyo tumeandaa pia shirika ambalo linakusanya data ambalo ni la kisasa, inaitwa ShuleSoft, kwa ajili ya kuchukua kila data na kuifeed mle ndani ili kuhakikisha kwamba taarifa zote tunazipata kwa wakati. Tunaamini kabisa vijana wetu watafurahia staili mpya hii ya mazingira, na tunaamini kabisa wadau wengine watatujoin ili kuisaidia serikali pale ilipofikia.
Kwa upande wake, meya wa Kinondoni Mnyonge Songoro akawa na haya ya kusema.
Ambayo ni kesho ya mwezi Juni. Kila mwaka huwa tunaadhimisha siku ya mazingira duniani. Mwaka huu kimkoa tunaadhimisha kesho kule Mbagala. Lakini wakati tunakwenda kwenye hayo maadhimisho, wenzetu wa Mother of Mercy Foundation leo wametutangulia kuja kuzindua kampeni ama mafunzo ya namna gani tunawatengeneza vijana wetu katika fikra ya kupenda mazingira, kwamba panda mti, mti ukulinde, mti ukukuze. Ameniambia kitu kimoja ambacho kwa kweli ndio maana tunasema mtembea bure si sawa na mkaa bure, na elimu haina mwisho. Yaani kila mahala unapokwenda kuna kitu sisi kama viongozi tunaendelea kujifunza, na kile ambacho tunakipata hapa hakimaanishi tunakiacha hapa, tunakwenda kukitumia kwa faida ya wengine ambao hapa hawapo. Amesema pale, na kauli mbiu iko hapa kwamba mti wangu maisha yangu.